Wanawake wasiofikishwa kileleni ama wanaopata maumivu wakati wa kufanya mapenzi hupenda kupapaswa kwa namna hii tano wakati wanapokuwa na mwanaume katika kitendo cha kupapaswa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wanawake ambao hawajawahi kufikishwa kileleni au wale ambao wanapata maumivu wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi hupenda kupapaswa kwa namna hii tano ambazo nitaweza kutajia. Namna ya kwanza kabisa ni namna ya kupapaswa kwa machungwa yao pamoja na chuchu zao. Hii ni mojawapo ya namna ya wanawake hao wanapenda. Na pia namna ya pili ni namna ya kupapaswa kwa kutumia ulimi kitumbua chao. Hii pia ni mojawapo ya namna ambayo wanawake hao wanapenda. Na pia namna ya tatu ni namna ya kupapaswa kwa kutumia ulimi kitumbua chao, yaani unatumia ulimi wako kunyonya au kupapasa kitumbua cha huyo mwanamke. Na pia namna ya nne ni namna ya kupapasa kitumbua kwa kutumia kidole cha kati. Hii pia ni mojawapo ya namna ambayo wanawake wanapenda. Na pia namna ya mwisho ni namna ya kupapasa kwa kutumia mgongo wako katika kupapasa kitumbua chake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya namna ambayo wanawake wanapenda. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na video. Naitwa Isaac Kanyankole.